ZumaridiNews TV.
Yeah, oh yeah, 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 ay, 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 oh, yeah. Mimi sichoki. Yeah, oh yeah, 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 ay, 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 oh, yeah. Mimi sichoki. Yeah, oh yeah, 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 ay, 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 oh, yeah. Mimi sichoki. Yeah, yeah, ay, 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 oh, yeah. Mimi sichoki. Yeah, ay, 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 oh, yeah. Mimi sichoki. Ay, ay, ay.
Ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema takatifu ya leo, hata kunifikisha siku ya leo nikiwa mzima kabisa wa afya njema. Lakini pia ninawashukuru Watanzania wote ambao mnanifuatilia katika media. Ninavishukuru pia vyombo vya habari vyote ambavyo mlivyokuwa mkinifuatilia kuanzia kesi yangu mwanzo wa kesi mwaka 2022 lakini mpaka tamati imefikia mwaka 2023, kwa changamoto nyingi ambazo mmezipitia kipindi chote cha kesi yangu Mfalme Zumaridi. Ninawashukuru sana, lakini pia kwa changamoto ambazo mmezipitia niwape tu pole, lakini ndivyo ilivyo kwenye kazi, yani ndivyo ilivyo kwenye kazi. Ukiwa kwenye kazi lazima changamoto itokee. Mungu awatie nguvu sana vyombo vya habari wote ambao mlikuwa mnanifuatilia. Najua mmepitia magumu makubwa sana, mmetukanwa, mmezihakiwa, mmezalauliwa, TV mbalimbali mmetukanwa, mmezalauliwa, Millard umetukanwa, umezalauliwa. Najua kuna changamoto nyingi Millard Ayo ambayo umepitia kupitia kurusha clip ya Mfalme Zumaridi. Mungu akutie nguvu, akusimamie katika kazi. Lazima changamoto iwepo, hii kazi isonge mbele, lazima changamoto iwepo. Millard, Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki. Najua katika clip yangu umepitia magumu sana. Kulikuwa na part 2 inakuja, lakini part 2 imeshindikana kuirusha kwa changamoto nyingi ambazo umezipitia Millard. Lakini ipo siku Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi atakuja kuweka wazi ukweli ulioko ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Lakini pia East Africa amekuwa pamoja na mimi kuanzia naanza kwenda mahakamani, imekuwa pamoja na mimi East Africa. Mungu akubariki sana. Dada mmoja anaitwa Sofia. Sofia, umekuwa pamoja na mimi kwa kipindi kirefu sana, yani umeenda mwanzo mpaka mwisho, umesimama na mimi. Umepitia changamoto ngumu sana, yani ngumu sana, kwa sababu ya kuchukua habari ya Mfalme Zumaridi. Mungu akutie nguvu pia, kama jinsi nilivyotangulia kuongea kwamba katika kazi huwa kuna changamoto nyingi. Kazi sio kuna changamoto basi hiyo sio kazi. Sofia pamoja na kabineti yako yote ile kuja nayo mahakamani, mlipitia changamoto nyingi sana kupitia kesi ya Mfalme Zumaridi. Mmewindwa hata kupigwa, mmewindwa hata kuuawa, mmewindwa kufanyiwa hata unyama kwa habari ya kuchukua historia ya Mfalme Zumaridi. Lakini Mungu aliwatia nguvu, mkafanikisha mwanzo mpaka mwisho, mmefanikisha. Kusudi la Mungu lilitimia kupitia miili yenu. Lakini pia na Mwananchi mmekuwa pamoja na mimi, Mwananchi uraia mwema, mmekuwa pamoja na mimi. Niko mbele zenu mahali hapa kutoa shukrani katika vyombo vya habari vyote ambavyo mmepambana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mmepitia magumu jinsi mlivyokuwa mnakuja mahakamani, nilikuwa nikiwatazama, mara mzuilie kuchukua habari, mara hivi. Ni mambo mengi ambayo mmeyapitia magumu, mazito, mpaka mkawa mnakorofishana kabisa, naona kama yani hasira zinawabana. Yaani hasira zikawa zinawabana, zinawawaka kwa jinsi gani mlivyokuwa mnazuiliwa kuchukua habari.
Lakini kwa neema ya Mungu wa Zumaridi nilitimia. Yale makusudi ya Mungu yalitimia. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Na hapa pongezi kwa kweli kwa changamoto nyingi, changamoto kubwa ambayo mmepitia waandishi wa habari wote ambao mlikuwa mnafuatilia habari ya Mfalme Zumaridi. Sofia umepambana, umepambana kwa kiwango cha juu sana. Sofia umepambana, umepambana kwa kiwango cha ajabu sana na chombo chako cha East Africa. Lakini Mungu aliyekaa ndani ya kifo cha mtumishi wake Zumaridi alikuwezesha, ulichukua mtumishi wa Mungu kwa neema ya Mungu tu ukafanikisha. Lakini pia nikupe pole sana kwa yaliyokukuta, pole sana. Mungu atakuinua zaidi ya hapo, atakupa ujuzi mkubwa wa habari zaidi ya hapo, utakuwa mwandishi wa habari mkubwa, maana ulipambana kwa kipindi kigumu sana, kigumu, maana nilikuwa nakuona ulivyo unapambana, ulikuwa unakuja mpaka kule gerezani, unapambana hasa, unatukanwa, unaziakiwa, unawindwa kupigwa, kwa sababu ya habari za Mfalme Zumaridi. Lakini mpaka leo Mungu amekuweka kwa mzima, afya njema, una afya zako. Nakupenda sana Sofia, I love you, I love you too, I love you, I love you Sofia. Lakini pia mwananchi Ulaya mwema, I love you, nawapenda sana, maana mmekuwa pamoja na mimi kwa kiwango kikubwa sana, nawapenda sana. Lakini pia Millard Ayo, Millard Ayo, ubarikiwe sana. Najua umepambana sana, maana ulichukua stori zangu nyingi sana, ulichukua stori zangu nyingi sana, lakini kwa filigisu za wanadamu umekomea kurusha part 1, part 2, part C, part 4 na kuendelea, imeshindikana. Lakini naamini umetunza akiba, ipo siku Mungu atafungua milango, utarusha zote na Watanzania na dunia nzima kwa ujumla watazifuatilia. Ubarikiwe sana Millard, lakini pole sana kwa yale kukuta changamoto nyingi. Lakini pia Millard, kumbuka nilikwambia kipindi natoka mahali hapa, Millard nilipochukua nilikwambia kwamba klipu hii itakwenda kuhiti. Nikakupa na mkono nikakwambia ili uamini kama mimi na Mungu ndani yangu utaenda kushuhudia klipu hii itakayofuatiliwa na wanadamu. Nilikutamkia kabisa Millard, nikakushika na mkono nikakwambia jambo hili, na umeenda kulishuhudia mwenyewe, mpaka nimekwenda kuleta mpaka gumzo ya ajabu, yani gumzo ya ajabu, mtu mwenye kusema Zumaridi ameenda kuoana na Paulo. Lakini nikiangalia pale kwenye mahojiano yangu mimi na Millard Ayo, sikuwahi kuongea habari ya kuolewa na Paulo. Lakini nashangaa wanadamu wamezusha vitu vingi sana, lakini mimi Mfalme Zumaridi namshukuru Mungu, ni vitu ambavyo sikuviongea kwa kweli. Kwa mfano kama swala kusema kwamba nilienda mbinguni nikaolewa na Paulo, ni kitu ambacho sijakiongea wala hakimo kabisa kwenye mahojiano yangu mimi na Millard, lakini kikawekwa kikawa gumzo, lakini ndio moja kusambaa, ndio moja kujulikana, ndio moja kumfahamu Zumaridi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa yote ambayo hata mimi kwa yote ambayo nimeyapitia magumu, mazito, matusi, dhihaka, vita kubwa, kuzungukwa na vita la ajabu, kuwindwa huku na huku, lakini mpaka leo niko mzima. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, si kwa akili yangu ya kibinadamu. Nikitazama mimi ni binadamu wa kawaida na jinsia ya kike kabisa, mwanadamu wa kike, jinsia ya kike, na ni mama watoto wawili, lakini changamoto ambayo imenipitia, ukiambiwa kama ni mwanamke tu ambaye kambeba Mungu Baba ndani yake, kwa kweli huwezi kuamini. Unaweza kujua kabla kuna nyuma, kuna kitu nyuma yake. Lakini nipende kuambia Watanzania na dunia nzima kwa ujumla, sina kitu chochote nyuma yangu zaidi ya Mungu ninayemtumikia, ninayemsadiki na kumwamini. Sina chochote kingine cha kibinadamu cha kweli labda cha kunipa ulinzi, hapana. Kwa sababu nimewindwa sana. Nimewindwa sana, nimetoka gerezani, nimewindwa sana. Lakini kwa neema ya Mungu nipo mpaka leo, yani nipo, sijazurika chochote. Kwa neema ya Mungu sijazurika, sijapata majeraha yote, nipo, namshukuru Mungu. Kwa majaribu magumu, mapito magumu, matusi mazito, zihaka nyingi, mara Zumaridi na majoka ndani, mara wanajitokeza mpaka watoto wa Zumaridi, hata mimi na watoto wa kiume tu, watoto wangu ni wa kiume, mara jitokeze ndugu zangu wengine, mara jitokeze mume wangu, mara jitokeze mganga, mara jitokeze, ni vitu vingi vimejitokeza. Mara Zumaridi ni Freemason, ni vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza kwa kipindi kizima cha mchakato wangu mimi Mfalme Zumaridi. Nimepitia magumu mengi sana. Mitandao nimetukanwa, nimezushiwa na vitu vingi, nimezushiwa mara niwekewe joka kwa mara Zumaridi amegeuka kuwa joka katika gereza la Ukonga Dar es Salaam, wakati mimi nilikuwa gereza la Mwanza. Umeona? Nimezihakiwa kwa kweli, nimetukanwa kwa kweli, nimezihakiwa kwa kiwango cha juu sana. Lakini hiyo namshukuru Mungu kwa sababu mtu mwenye kitu cha thamani ndani yake lazima azihakiwe, lazima atukanwe, lazima ainukiwe, lazima mti wenye matunda siku zote lazima upondwe mawe. Kwa kweli Kwa kweli mti wa Mfalme Zumaridi una matunda mazuri, na ndio maana unafuatiliwa. Ukiona kitu akifuatiliwi ujue hakina kitu ndani, lakini ukiona kitu kinafuatiliwa ujue kuna kitu ndani ya kitu kinachofuatiliwa. Maadui mnanitukana, mnanidhihaki, ninawapenda. Mashabiki wote mnanifuatilia, ninawapenda. Lakini pia namshukuru sana dada mmoja aliyekuwa anaujiwa na binti Kigoma. Nakushukuru sana, maana wewe umejielewa. Umejielewa, umeelewa kabisa kwamba Zumaridi kwa kweli ni hivi, umeelewa, umejielewa. Nakushukuru sana. Lakini pia ulisema kama natamani niende kwa Mfalme Zumaridi, karibu. Na ukaribisha binti dada mmoja uliokuwa unaujiwa na binti Kigoma, nilipata clip yako, nakushukuru sana, ninakushukuru sana. Yaani ubarikiwe, umenitia moyo, ulinitia moyo mwanamke mwenzako, ulinitia moyo katika magumu na mazito na matusi ambayo nimeziakiwa, ulinitia nguvu.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.